Wakati Chama cha Mapinduzi kikielekea katika kipindi cha kumchagua mgombea pekee wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, Makongoro Nyerere amesema kuna dalili kwa chama hicho kumpitisha mgombea urais asiye na sifa wala vigezo vya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema japokuwa mfumo wa kumpata mgombea urais ndani ya CCM ni mzuri, lakini tatizo lipo kwa Watanzania kutofuata kanuni na taratibu walizojiwekea. Tupate taarifa zaidi na Efrazia Mawala.
Ikiwa imebaki wiki moja kwa Chama cha Mapinduzi kutoa na kupokea fomu za watangaza nia ya kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho, Makongoro Nyerere ambaye naye ni miongoni mwa waliotangaza nia kupitia CCM amesema miongoni mwa wanachama waliochukua fomu walishawahi kukiuka taratibu za kuwania nafasi ya urais.
Tangu nchi hii kuzaliwa, kunao uwezekano Chama cha Mapinduzi, maana dalili ya mvua ni mawingu, kunao uwezekano Chama cha Mapinduzi kikapata mgombea, sio kwa sababu anaweza, sio kwa sababu hawamjui kwamba yeye sio fisadi, sio kwa sababu hawamjui kwamba yeye sio mwizi. Wanamjua ni fisadi, wanamjua ni mwizi, wanamjua hapendi kufuata utaratibu, wanamjua anapenda kuongaonga hela. Kwa mara ya kwanza Chama cha Mapinduzi, dalili zinaonyesha uwezekano huo upo wa kupata mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu amenunua vikao vya maamuzi. Maana usione mawingu ya mvua yanapita ukayadharau, labda kama unataka ile mvua ikunyee.
Makongoro Nyerere ambaye alirejesha fomu yake Juni 19 mwaka huu.
Ninachosema kwa Chama cha Mapinduzi sasa hivi unaweza ukamkuta yuko kwenye tano bora na amevunja utaratibu. Hiyo ndio sintofahamu ambayo chama hiki inatuacha wengi hoi, hatuna uhakika. Inatakiwa tu mtu mkate tu, akija kuuliza kwa bwana, wewe ulifanya hivi, ulifanya hivi, ushahidi huu hapa. Au ulikwenda sehemu fulani, mkoa fulani, kwa mkoa fulani, kwa mkoa fulani, umeleta kesi za watu wa bodaboda, mnaidiana nao kuwalipa uwalipi. Kwanza kuwaidiana nao ilikuwa ni makosa. Mwambie mtu. Shida ya Chama cha Mapinduzi, uswahiba unafanya taratibu nzuri zilizopo hatuzifuati, alafu tunasema mbaya. No, sio mbaya. Kuna watu wabaya humu ndani, na hao watu wabaya inatakiwa tuwaambie sasa hivi kwamba jamani, hey, hatuna nia ya kumfukuza mtu Chama cha Mapinduzi, lakini tabia yenu jinsi ilivyo, hamstahili kukaa katika nafasi za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hamstahili kukaa katika nafasi ya uongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwambie mtu.
Hadi sasa jumla wanachama 40 wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kuomba nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.